Ya siku mbili hatukuwa pamoja nanyi, lakini tumeuona mkono wa Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni wakati mwema ambapo Bwana anataka tuweze kusemezana. Na leo tutasemezana kuhusu kuwa na hofu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokuwa na hofu kila kitu kinaenda sawa, lakini unapokuwa mjeuri vitu vinaenda sivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutaenda moja kwa moja mpaka kitabu cha Danieli. Danieli mlango wa 5 tuangalie mstari wa 3. Amen. Kila mmoja anakuwa amepata kama una Biblia. Tutasoma. Basi wakavileta vile vyombo vya dhahabu vilivyotolewa katika hekalu la nyumba ya Mungu lililokuweko Yerusalemu, na wafalme na wakuu na wake na wake zake na masuria wake wakavinywea, wakanywa divai, wakaisifu miungu ya dhahabu na ya fedha na ya chuma na ya shaba na ya miti na ya mawe. Saa hiyo hiyo ikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu ikaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme, mahali palipo ikabili kinara yake. Mfalme akakiona kitanga cha ule mkono ulioandika, ndipo uso wa mfalme ukambadilika, fikra zake zikamfadhaika, viungo vya viuno vyake vikalegea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu Baba, Mungu unaishi na kutawala, tunasema ni asante. Kwa kuwa wewe ni Mungu unaishi na kutawala. Tazama, ni asubuhi njema, umetupa neno Bwana, tunataka kujifunza kutokana na hofu ya mwanadamu. Baba, tunasema utuongoze. Mimi Bwana ni mpanzi tu, wewe ni mnyunyizaji, na wewe ndio mwenye mbingu. Bwana, ninakutukuza, ninakubariki. Nenda Bwana ukanene na watu wako, nenda Bwana wakasikia Jehova, kwa kuwa wewe ni Mungu mtawala wa yote. Ni kwa Yesu Kristo nimeomba hata kuamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo kitambo ufalme ulikuwa unaenda nyumba kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huyu kijana alikuwa ni mfalme kwa sababu baba yake alikuwa mfalme. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema mfalme huyu alipokuwa akiishi, siku moja akaamuka akatengeneza karamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na alipotengeneza karamu akaitisha vile vyombo ambavyo baba yake Nebukadneza alivitengeneza kwa sababu ya hekalu ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Akaitisha wakuu wa mji, akaitisha wake zake, akaitisha masuria. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema akatengeneza karamu na akaikunywa ile divai, kwa sababu hiyo ilikuwa ni nyumba ya Mungu, na hivi ilikuwa ni vitu vya Mungu. Baba yake alivitoa kwa sababu ya nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu ya kutokuwa na hofu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya kutoogopa, yeye alijiona nimepewa mamlaka, ninaweza sema enda ukaenda, ninaweza sema njoo ukaja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akatumia mamlaka yake vibaya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema kadri alipoendelea akawaita na wanawake wake, akawaita wakuu wa mji, akaita wote wale wachafu kabisa, wakaingia katika hekalu na kuvinywea vikombe vya kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema wakati alionja aliona ni sawa. Na wakati shetani anakutawala anakuficha mambo mengi. Bwana asifiwe.
Amen.
Shetani alikuficha, hakuweza kuelewa ni nini kitakachotokea, ni nini kitakachosimama mbele yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi alipoendelea, Biblia inasema mkono ukajitokeza ukutani na Na mkono ukaandika. Bwana asifiwe.
Amen.
Mkono ulipoandika, Biblia inasema ndipo fikra zake zilikuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo hofu ikamjaa, akatazama na kuangalia, akaona ni vipi nitafanya. Biblia inasema akalia kwa sauti kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema alipoona ule mkono ukiandika, akili zake zikamrudi, akajua niko mahali gani, nimesimama wapi, na nafasi yangu inatakana iwe wapi. Bwana asifiwe.
Amen.
Unapoishi ni lazima utambue nafasi yako, tambua nafasi yako, usipitilize mipaka. Biblia inasema usipitilize. Mfalme alipoyaona, Biblia inasema alitetemeka, miguu yake ikaisha nguvu. Biblia inasema akashindwa la kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akashindwa kwenda, miguu ikamtetemeka, akaishiwa nguvu, akapika kilio moja kubwa zaidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akalia kwa sauti, akaita wenye akili. Ukisoma kuendelea chini, akaita wachawi, akaita waganga, akaita watu wote wenye mji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili waweze kumpa tafsiri ya neno lililoandikwa katika ukuta huo. Praise God.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hofu ikamwingia. Unapofanya makosa huwa hujui, lakini unapotambua nimefanya kosa, nimetokea sasa, unaenda kushikwa, ndiposa hofu inakuja ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye alipofanya hakutambua kwamba kunaye Mungu, hakutambua kwamba kuna kitu kinaweza tokea. Alijua mimi ndo mimi, maana mimi ni mfalme wa mji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ndo kusema, mimi ndo ninaweza sema enda, ninaweza sema songa na ukasonga. Praise God.
Amen.
Lakini Mungu alimuweka ili aweze kufanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mungu anapokuchagua kuwa kiongozi, hajakuchagua kwa vibaya, amekuchagua kukuangalia wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokuwa kiongozi mahali popote pale umesimama, si kwamba ni nguvu zako, si kwamba wewe umejiwezesha, si kwamba wewe una uwezo zaidi. Biblia inasema Mungu huwa amekuweka ili wewe waongoze watu wake kwa njia iliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uende nao katika njia sambamba. Lakini unapojichanganya, unapoona mimi ninaweza, mimi ninaweza tenda hili, mimi ndio kusema, Biblia inasema utashushwa, utashushwa chini, utakanyagwa. Biblia inasema mfalme alitafuta mtu hakuweza kupata. Naangalia sana wageni, wageni huwa wanapata baraka machoni pa wenye mji. Praise God.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema palikuwa na mtu mmoja tu ambaye ni Danieli. Yeye alikuwa ni mzaliwa wa Yuda, lakini akawa na uhamisho wa kuja kukaa huku, kukaa na wa ni Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Wakaldayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alipokuja kukaa mahali pale, alikuwa na busara ya Mungu, aliishi katika miguu ya Bwana, aliishi akimtambua yeye ndiyo kiongozi wa moyo wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema mtu huyu akaletwe kwa sababu wakuu wa mji wameshindwa. Naye alipokuja mfalme ametangaza kwamba atakayetoa tafsiri ya maneno haya atamfanya mkuu wa tatu katika ufalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utafanyika mkuu. Lakini Danieli hakuvitambua hivyo, alitambua Mungu moyoni mwake, kwa sababu Mungu ni mwenye vyote. Praise God.
Amen.
Tamaa inafanya wewe ukose mbingu. Tamaa inafanya wewe ukose maisha mazuri. Tamaa ya mwili inafanya tusiupate ufalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Apigie Bwana Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfalme akatetemeka, mfalme akashindwa la kufanya. Mfalme akienda mbele aliendi, magoti yanagongana. Biblia inasema akalia, sherehe ikaisha mara hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu haikuwa halali, kwa sababu haikuwa katika njia sahihi, kwa sababu haikuwa ya Mungu, ilikuwa ni ya mwanadamu. Praise God.
Amen.
Na Biblia inasema walipovinywea wale watu wakaanza kusifu miungu yao. Wengine wakasifu dhahabu, wengine wakasifu chuma, wengine wakasifu mawe na miti, kwa sababu ni vitu vilivyoumbwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mkono ulipoandika, mfalme akapata fahamu zake, akarudi kwa senses yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Aliporudi akatambua kwamba kweli Mungu yuko pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana rafiki mpendwa, unayeishi, unayekaa, Biblia inasema utende mambo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hizi tamaa unazoziona wanasema ni ubatili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mhubiri anasema ni ubatili, yote yanapita, yote unayoona yanapita, lakini yeye aliyesimama na neno la Mwenyezi Mungu, huyo atauona ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Utaurithi urithi wa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana bwana harusi ashaandaliwa, ni wewe bi harusi ukae tayari. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni wewe ukiwa ukae ukiwa uko tayari wakati wote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uchumi mkubwa. Biblia inasema mfalme alipopata tafsiri ya maneno yake alikufa akiwa anajikuna, hakuweza kuchelewa kwa sababu hakukuwa na hofu katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unawezaje wewe kulete watu wasio wa neno katika nyumba ya Mungu na walee na vikombe vya mfalme ambapo Mungu ameibariki na kuvitakasa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maamuzi yako yatakuweka kwa njia sahihi. Maamuzi yako yatafanya usimame katika ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaposimama katika ukweli, Mungu anakuongeza zaidi na unapanuka zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unapoenda kinyume na neno la Mungu, Biblia inasema macho ya Mungu yanakutazama, macho ya Mungu yanakuangalia, macho ya Mungu yanakuona. Hata ukienda wapi, yeye anakutazama, na siku ya Mungu inapofika anakuanika hadharani. Praise God.
Amen.
Utaanikwa. Mfalme hakujua ataanikwa, na yeye alikuwa na kila kitu. Angalia, akapoteza kila kitu, ufalme ukachukuliwa na Wajemi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ufalme wake ukachukuliwa, akawa hana kitu, lakini kwa sababu Mungu anapenda mji ule, alimleta Danieli ili kupatikane mfalme mwingine mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusimame kwa miguu yetu. Simama tu, elekeza moyo wako kwa Bwana, mwambie tu Mungu, naomba hofu yako iwe nami. Mungu, ninaomba unisaidie. Mungu, ninaomba uniongoze katika mapito yangu. Yehova, ninaomba uniwezeshe wewe utawala. Yehova, ninaomba unipe kibali machoni pako. Sema na Mwenyezi Mungu, nena na Mungu wako, mwambie Bwana kuongoze, maana maamuzi unayochukua si maamuzi yako, maamuzi unayotoa si ya roho yako, si yako wewe, ni yeye aliyekupeleka, ni yeye anayekupa nguvu, ni yeye anayekupa kibali. Mimi ninasema huru, usimame kwa haki, haki yako itakuweka huru. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Bwana, tunakubariki, tunaliinua jina lako Ebeneza. Enda Bwana, uzungumze na mioyo yetu. Wewe ni mtawala wa mioyo yetu, tunakuinua, tunasema ni asante, asante Mungu kwa mapenzi, kwa maana umetenda. Wewe ni mtawala wetu.
Father, in the name of Jesus, we give you glory, we give you honor, we thank you, Jesus, spoken to us, my Father. Lord Jesus, my Father, we thank you, my Father, because you are the only God, my Father, Jehovah. You are God, my Father, who is the pillar God, my Father, a consuming fire. King of glory, my Father, we pray that every department, my Father, in our minds, in our lives, my Father, Jehovah. In this season, my Father, Jehovah, King of glory, may you cleanse us, my Father. May you make us new, my Father, Jehovah, manifest your word to us, my Father. In the purpose, my Father, to be accomplished upon our lives, my Father. Thank you for this new week that Lord you have started. We commit it unto the able hands. Father Jehovah, may you show for us, my Father Jehovah. May you guide us, my Father Jehovah. Let your will be accomplished upon us, my Father. For the night and days, my Father, for this week, my Father, unto the able hands. Lord, we are going to work in this place, my Father. May you give us the power to excel, my Father Jehovah, King of glory, in whatever that we are going to do. Bless the work of our hands, bless our families, my Father. Thank you, Father Jehovah, for our candidates, my Father, who are still doing the exams. Father, commit them unto the able hands, my Father, for this is a week for them to wind up, my Father, the exam. It's a prayer that Lord, you're going to give them the power to excel, success, and victory, my Father, upon their life, my Father, Jehovah. I pray, my Father, for divine health, my Father, during this time, my Father, everlasting Savior. Thank you, Father Jehovah. If you're going to work, my Father, let your power come upon us. Lead us, my Father, guide us, my Father, in Jesus' name.
Amen.